Mimi ni naitwa kwa majina China Yale Disruiba, ni mkazi wa kijiji cha Ipunga, kata Ipunga. Ni kweli kwa muda mrefu tumekuwa tukinyanyaswa na chama koloni kwa muda mrefu. Maana yake kuna neno linaitwa demokrasia lilianzishwa Ugiriki. Wao walikuwa wanaita demo, yani watu. Krasia ni utawala wa kisheria. Ninyi mliosoma mnaita deko upande fulani. Lakini sasa mfumo huo wa vyama koloni kupindua demokrasia, kupindua siasa, kupindua hata tume ya uchaguzi. Nchi nyingi za Afrika zimekumbwa na wimbi hilo. Mpaka sasa ukifuatilia, kwa mfano Gaboni imechoka na chama koloni, Niger imechoka na chama koloni. Juzi Mnangagwa wa Zimbabwe amepita kwa njama hiyo hiyo ya chama koloni kama Magufuli. Nchi hizi mbili nilizozitaja, Niger na Gaboni, jeshi lilikuwa limechoka kwa muda mrefu, likaona wananchi wanateseka. Je, nyinyi viongozi wa kitaifa, endapo tutanyanyaswa tena kunyang'anywa haki zetu, na tuliona maaskari waliokuja ni askari wa vikosi vya ngazi ya juu wanakuja na mishale, tuliona kwenye uchaguzi ule. Manake hatukuna haki ya kuwauliza. Ukimhoji kwa nini unatumia nguvu ya kupita kiasi kama walivyoandika vitabu fulani, lakini walishavificha, hawezi kukujibu. Ni hatua hiyo hiyo ya kuburuzwa na kunyanyaswa. Je, nyinyi ngazi za kitaifa mliokuja kwa mfano leo, mtachukua mawasiliano gani na nchi hizo zilizochoka na vyama koloni? Maana yake jeshi sasa limechukua nchi huko Gaboni, Niger, jeshi limechukua nchi. Na hiyo aliyechukua nchi Gaboni ni binamu yake na yule jamaa, na yeye ameshamchoka ndugu yake.
Unajua nilikuwa sijamalizia, ndio maana pale nilikuwa nasema nawaonya CCM watawala. Hapa ni sehemu ambayo CCM wanatarajia kwamba tuko kijijini, lakini angalia upeo wa huyo mwananchi kwenye masuala ya siasa na masuala ya kimataifa, upeo uko juu sana. Kwa hiyo hii ni onyo kwa CCM. Ni kweli kabisa, ndio nilisema pale mwanzo, iwapo watawala wataondoa ile mifumo ya wananchi kuchukua hatua, mfano kama hivyo, rais amepita kiujanja ujanja, wanazuia kwenda mahakamani, sijui vituo vya kupigia kura wanatengeneza sheria kandamizi. Sheria ya mwanzo ilikuwa nasema ukipiga kura kaa mita 100, hata hizo mita 100 hazina sababu, lakini wakaona hazitoshi, baadaye wakaja wakasema mita 200. Hizo zote ni hila za kuwanyima wananchi haki ya kutekeleza dhamira yao. Matokeo yake ni nini sasa? Matokeo yake wananchi wakikata tamaa wanakuwa hamna njia mbadala. Wakiwa hamna njia mbadala, ndugu yangu, sasa nikirudi kwako, sisi kama viongozi wa siasa kazi yetu ni kuwaletea sera na kuwaambia kwamba sisi tutaendeshaje nchi namna bora zaidi kuliko wale. Lakini sisi hatuna jeshi, sisi hatuna polisi. Kwa hiyo hatusemi nini kitatokea, lakini matokeo yale unayoona West Africa huko kote ni kwa sababu kwanza wananchi ndio walichoka na wakanyanyuka. Wananchi wakichoka wakinyanyuka, brother, jeshi nao ni binadamu wale. Mtu 20,000 zimetoka ziko barabarani hapo, jeshi lina watu wangapi? Au pale Mbeya mjini polisi hawafiki hata 200. Polisi wa Mbeya hawafiki hata 200. Sasa wakitoka watu 10,000 waingie barabarani, polisi watafanya nini? Kwa hiyo onyo kwa Chama cha Mapinduzi yasije yakawakuta ya West Africa. Lakini nyinyi Watanzania ambao mnaona kwamba yale yanayotokea West Africa ni solution, yale hayakuanzia na jeshi, yalianzia kwa wananchi. Wananchi waliponyanyuka, jeshi likaona sasa imetosha, tumeilinda hii familia ya Omar Bongo kwa miaka 56, katawala baba miaka 42, Kaja mtoto miaka 14, jumla miaka 56, uchaguzi unafanyika, wananchi wamepania kwamba safari hii tuwapumzishe hawa, alafu bado yule rais anafanya ujanja ujanja, anapindua matokeo. Wananchi wakasema imetosha, wakaingia barabarani kwa wingi. Walipoingia barabarani kwa wingi, jeshi likatoka likaangalia likasema hatuna risasi za kuua hawa watu wote, na kuliko kuua watu wote afadhali hii familia sasa nayo ipumzike. Ni familia ya Omar Bongo haina tofauti na familia ya CCM. Omar Bongo ametawala miaka 56, CCM ametawala miaka 60. Tofauti ni kwamba wao wanabadilishana kijanja janja tu, lakini wote wanafanya jambo lile lile. Kama alivyochoka Ali Bongo wa Gabon na chama chake, ndivyo CCM wamechoka. Na hiyo CCM mmeona hili halijatoka kwa kiongozi, limetoka kwa mwananchi. Watu wanaangalia saa hizi alternative, Afrika Magharibi wanafanya nini, labda na Tanzania na maeneo ya huko nayo watwende hiyo njia. Iwapo CCM mtakataa katiba mpya, iwapo CCM mtaendelea kugandamiza watu, iwapo CCM mtaendelea kukataa kuleta katiba mpya, wakati hilo ni takwa la wananchi, na tumeona hapa wananchi wamepiga kura vizuri sana kwamba wanataka katiba mpya. Ndugu zangu,
Viongozi ambao walichaguliwa, aidha niseme waliteuliwa. Mfano kulikuwepo Fanuel Mkisi, pia alikuwepo huyu Mwashitete, lakini hao watu kwa asilimia 99.9 ni watu ambao walikubaliwa katika hii kata, lakini mwisho wa siku wakati wa kusoma majibu walionyeshwa hao watu hawajapitwa. Je, kulingana na changamoto hii ambao tunaibiwa kura, kama viongozi wa nyanda za juu, mnatusaidieje kwa kusolve hili jambo? Maana hatuwezi tukawa tunapiga kura alafu mwisho wa siku kura zetu hatuelewi zinaenda wapi. Inakuwa ni jambo ambalo hatuletei picha. Tunataka mtuahidi endapo umekuja hapa na viongozi wa juu, ni kitu gani au ni tendo gani mtakalolifanya ili kuweza kuboresha huu piga kura.
asante.
Ningependa sana haya majibu ningepewa wakati na viongozi wa juu wapo. Ninashukuru sana na Mungu awabariki.
Asante. Kwa hiyo nisikujibu saa hizi mpaka waje kina Mbowe.
Viongozi ambao wanasema watujibu ni ambao ni nyinyi wenyewe.
Peoples. Asante sana ndugu yangu, ndio hichi tunachosema. Wakati naanza kuhutubia hapa, wito wangu ilikuwa ni wananchi tuungane, polisi, walimu na sisi wananchi. Nyinyi masela, nyinyi kazi yenu mkishapiga kura msiende kwenye vibanda umiza huko kwenda kupata moja moto moja baridi. Ukipiga kura hakuna cha mita 100, hakuna cha mita ngapi. Hivi vituo vyenyewe vinakuwa na polisi mmoja tu. Nyinyi mko 100 200, kaeni pale dindisheni. Na polisi akiwepo wanawatawanyaga polisi, polisi hawatoshi. Kwa hiyo wanawatawanya vituo vyote. Nguvu kazi inakuwa imelegea. Nyinyi mkikaza kituo hiki, wengine wakikaza kituo kile, wengine wakikaza mtaa wa pili, wengine wakikaza kule, hawatakuwa na polisi wa kujikusanya kuja kushughulika na eneo moja. Kwa hiyo pigeni kura, msiende kulala nyumbani. Hakuna kukubali kwenda kulala. Piga kura, komaa kwenye kituo cha kura mpaka majibu yanatangazwa, mpaka majibu yanabandikwa. Yakibandikwa, mnamlinda yule wakala wetu. Wakala wenu mnamlinda ili kwamba awe salama uchaguzi unapofanyika. Karatasi ya form number gani? 24. Form number form inayohusika ikibandikwa na yeye akishachukua kopi yake, ndio mnasema sasa uchaguzi umeisha, wakala wetu kachukua fomu. Na pale pale nje wakala wenu akichukua fomu inabidi awaambie mmepata kura ngapi, nani kashinda. Mkitajiwa kwamba chama chenu kimeshinda, kama mna ngoma, mna mziki, mnawasha, mnaanza kucheza. Mkianza hapa matokeo yakitangazwa, mkianza kucheza ngoma. Mtaa wa pili matokeo yanaanza, mnaanza kucheza ngoma. Mtaa unaofuata unaanza kucheza ngoma na vigelegele. Hata waliopanga kudhulumu wanaishiwa nguvu, kwa sababu wanajua wananchi wameshaamka. Na hivyo ndivyo tunavyofanya Mbeya mjini, ukiacha hii 2020 tulioviziwa, kwa sababu jamaa alikuja kidogo kidikteta zaidi, lakini Mbeya wanasema tushajiongeza, safari watatulia barabarani. Kama Mbeya watatulia barabarani, nyinyi waulie mashambani au kokote mtakako kuwepo, ndugu zangu, inapokuja uchaguzi wa 2025. Mkicheka 2025, Nchi imeshaiva, nchi imesharegea, kitu kimekaa kibla. Mkicheka 2025 sijui ni lini tena mtafanya hii kazi. Asanteni sana, Mungu awabariki sana Wanaipunga.